Tumsifu kwa nyimbo na zaburi wa Kristo. Oya, tumsujudie, twende tukamwabudu wa Kristo. Oya, twende nyumbani mwa Bwana. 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 Oya, tuimbe, tushangilie, tupige vigelegele, tupige makofi. Oya, oya. Shangilie, tupige vigelegele, tupige makofi. Oya, oya. Tuimbe, tushangilie, tupige vigelegele, tupige makofi. Oya, oya. Twende tukacheze kinanda na vinubi wa Kristo. Oya, tumsujudie, twende tukamwabudu wa Kristo. Oya, twende nyumbani mwa Bwana. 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 Oya,
Tuimbe, tushangilie, tupige vigelegele, tupige makofi.
Oya,
Oya, tuimbe, tushangilie, tupige vigelegele, tupige makofi.
Oya,
Oya.
Tujitayarishe kwa neno lake Bwana wa Kristo. Oya, tumsujudie, twende tukamwabudu wa Kristo. Oya, twende nyumbani mwa Bwana. Oya, twende nyumbani mwa Bwana. Oya, twende nyumbani mwa Bwana. Oya,
Twende nyumbani mwa Bwana.
Oya,
Tuimbe, tushangilie, tupige vigelegele, tupige makofi.
Oya, oya. Tuimbe,
tushangilie, tupige vigelegele, tupige makofi.
Oya, oya. Tumsifu kwa nyimbo na zaburi wa Kristo. Oya, tumsujudie, twende tukamwabudu wa Kristo. Oya, twende nyumbani mwa Bwana. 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 Oya, tuimbe, tushangilie, tupige vigelegele, tupige makofi. Oya, oya, tuimbe, tushangilie, tupige vigelegele, tupige makofi. Oya, oya. Twende tumsifu kwa nyimbo na kayamba wa Kristo. Oya, tumsujudie, twende tukamwabudu
Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Na basi tumefika hapa kwa ajili ya misa ya shukrani, tunapoungana na familia hii, tunapoungana na dada yetu Mercy kwa wema ambao ameweza kumjalia haswa katika masomo yake na hata kupata shahada katika sekta ya walimu. Mwenyezi Mungu akaendelee kumbariki, kumjalia mema yote na hata masomo zaidi. Nasi tukiwa katika mioyo ya shukurani, tunajua wakati mwingine tuna mapungufu hapa na pale. Katika mapungufu hayo tujute dhambi zetu ili tustahilishe kuadhimisha mafumbo haya. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno na kwa vitendo, na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Bariki waumini wako na uongezee huruma na vipaji vyako, ili wakiwa na ari katika matumaini, imani na mapendo, wadumu daima katika kuzishika kiaminifu amri zako. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala naye katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Tutangaze injili yake Bwana wetu iende mbele. Tutangaze injili yake Bwana wetu iende mbele. Injili iende mbele, Yesu injili iende mbele. Injili iende mbele, Yesu injili iende mbele. Tutangaze injili yake Bwana wetu iende mbele. Tutangaze injili yake Bwana wetu iende mbele. Injili iende mbele, Yesu injili iende mbele. Injili iende mbele, Yesu injili iende mbele.
Wote tusimame.
Tutangaze injili yake Bwana wetu iende mbele.
Wote tusimame.
Tutangaze injili yake Bwana wetu iende mbele. Injili iende mbele, Yesu injili iende mbele. Injili iende mbele, Yesu injili iende mbele.
Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha Yoshua bin Sira. Sasa basi, na tuwasifu watu mashauri na baba zetu kadiri ya vizazi. Hawa ni watu wenye huruma, ambao matendo yao ya haki hayastahauliwa, pamoja na wazao wao unabaki urithi mwema. Ndiyo wajukuu wao. Uzao wao ulisimama katika maagano, pia watoto wao kwa sababu yao. Uzao wao udumu hata milele, na utukufu wako hautafutika. Miili yao ilizikwa kwa amani, na jina lao laishi hata vizazi. Watu wengi watasimulia hekima yao, na kusanyiko latangaza sifa yako. Neno la Bwana. Zaburi ya kuitikizana. Jinsi gani naipenda sheria yako, e Bwana!
Jinsi gani naipenda sheria yako, e Bwana.
Jinsi gani naipenda sheria yako, e Bwana!
Jinsi gani naipenda sheria yako, e Bwana.
Jinsi gani naipenda sheria yako, e Bwana. Jinsi gani naipenda sheria yako, e Bwana.
Jinsi gani naipenda sheria yako, e Bwana. Jinsi
Kwa mtumishi wako. Rehema zako zinifunikie nipate kuishi, kwani sheria yako ni furaha yangu. Jinsi gani naipenda sheria yako, e Bwana. Jinsi gani naipenda sheria yako, e Bwana. Ndiyo maana nayapenda maagizo yako kuliko dhahabu hata dhahabu safi. Na kwa sababu naziona amri zako zote kuwa adili, naichukia kila njia potofu. Jinsi gani naipenda sheria yako, e Bwana. Jinsi gani naipenda sheria yako, e Bwana. Mafundisho yako ni ya ajabu, ndiyo maana roho yangu inayashika. Ufafanuzi wa maneno yako huleta mwanga, huwapa ufahamu wajinga. Jinsi gani naipenda sheria yako, e Bwana. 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 Shangilio la Injili. Haleluya, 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 yelele, yelele, haleluya, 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 yelele, yelele, haleluya. Na kushukuru Baba, Bwana wa mbingu na dunia, kwa kuwa umewafunulia watoto wadogo mafumbo ya ufalme wako. Haleluya. Haleluya, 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 yelele,
Awe nanyi.
Awe rohoni mwako.
Somo katika Injili kama ilivyoandikwa na Luka.
Utukufu kwako, ee Bwana.
Wakati ule Yesu na wanafunzi wake walipokuwa wakienda na safari yao ya kuelekea Yerusalemu, akakaribishwa na Martha Yesu haswa katika nyumba hiyo. Martha alikuwa na mdogo wake aliyeitwa Mariamu, ambaye aliketi chini karibu na Yesu akisikiliza mafundisho yake. Lakini Martha alikuwa akihangaika na maandalizi yote. Kwa hiyo alikuja kwa Yesu akilalamika, Bwana, hujali kwamba mdogo wangu ameniachia kazi zote? Mwambie aje anisaidie. Bwana akamjibu, Martha, Martha, mbona unasumbuka na kuhangaika na mengi? Unahitaji kujua kitu kimoja. Mariamu amechagua kitu kilicho bora na hakuna mtu atakayemnyang'anya. Yesu akawafundisha wanafunzi wake kuomba. Injili ya Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo
Daima na milele.
daima na milele.
Tumsifu Yesu Kristo.
Masi alishangaa nilimuita na nikamwambia unionyeshe jina lako katika hiki kitabu. Hii ni kitabu ya graduation iliyofanyika Kenyatta University na ni graduation ya 53. Na akafungua akanionyesha jina lake. Makofi ya Martha. Na siku hizi nimeamua nikienda sherehe ya graduation, kwa sababu niko connected na university zote, nabeba hii kitabu. Sawa sawa. Wazazi mnachengwa. Kuna wanafunzi wanaenda, akifika shuleni anadisappear. Mwaka wake wa graduation anakuja anakodisha gown na anasema tufanye misa ya shukrani. Sasa mimi niliamua hakuna nyinyi mkichengwa mchengwe, mimi sitachengwa. Sawa sawa. Nimemuita basi nikamwambia here is the book. Ulikuwa wapi KU? Nionyeshe jina lako. One by one, page by two, akafungua akaniambia, Father, mimi ndio huyo hapa. Basi nikasema shukrani kwa Mungu, si ndio? Na cha ajabu ni kwamba hii graduation mimi nilifuatilia kwenye mitandao. Kulikuwa na wanafunzi 3325, si ndio? Kati ya hawa 3325 kumbe tuna Wakapenguria parish. Si ni baraka? Tena sio hii? Si muko juu. Hii area tu kumbe sio walevi, kumbe kuna graduates pia hapo. Nasema nilifuatia hii graduation, kulikuwa na vijana wa kutoka West Pokot. Unamjua Ruto? Ruto, yes. Was huko Wasengele nadhani huko. Yeye pia aligraduate na niliona aerial kwa runinga nikajua West Pokot iko ndani ya Kenyatta University. Na nyinyi mlienda? Mlikuwa huko? Mbona sikuwaona? Watu wa Siyoi acheni mchezo, sawa sawa. Aerial ya Siyoi haikuwa huko, lakini tunashukuru Mungu. Leo tunaleta Kenyatta University hapa hapa, si ndio? Makofi ya Masi tena. Leo tuna kumbukumbu ama sherehe ya kanisa tunapokumbuka hawa watu watatu. Wa kwanza ni Martha, wa pili ni Mariamu na watatu ni Lazarus. Hauwezi kosa kutaja Martha ukakosa kutaja Mariamu. Na hawa kwa sababu walikuwa ni madada, itakubidi pia wakati mwingine unataja ndugu yao ambaye alikuwa ni Lazaro. Tumsifu Yesu Kristo.
Daima na milele.
Kwa kawaida tunapoenda kwenye sherehe, na hata najua ninyi hapa almost everybody, tulipofika kwenye boma, wanafamilia walifanya nini? Kuna mtu alionyesha direction ya kuimba, ya kufanya nini? Ya msosi, si ndio? Na mmefinya, si ndio? Mimi tu ndio sijafinya. Kwa nini mmenibagua hapo?
Ama mbele iko sawa? Mbele kuzuri, eh? Sasa ni kawaida ya Kiafrika kwamba tunapopokea wageni tunaonyesha, tunawakaribisha kwa namna ya kipekee kwamba chakula kiko hapa. Na hata nilikuja nikapata hii side ya pande wote, kila mtu alikuwa na sahani sahani. Nikasema hapa iko sawa, sherehe ipo, si ndio? Sasa Wayahudi pia walikuwa na hilo. Na ndio sababu Kristu anapoelekea Yerusalemu anaingia kwa familia ya hawa dada wawili, Martha na Mariamu. Na kwa sababu ya tamaduni yao ambayo ni nzuri, ambayo pia ni sawasawa na ya kwetu, kwamba mgeni unamshughulikia, si ndio? Na hata zamani pale ungeweza kukaribisha mgeni pengine kabla kumuuliza maswali, ulikuwa unaenda wapi, babako anasemaje, nyinyi unampatia chakula kwanza, na hata wakati mwingine unamwambia kwa sababu giza kinaingia ulale, si ndio? Siku hizi kwa sababu ya ukora hatukaribishi watu na kuambia ulale, ama akifika unampatia kikombe alafu unamuuliza alafu, ama tumsifu Yesu Kristo, unamuuliza na sasa, si ndio? Labda ulikuwa unataka kwenda mahali fulani, lakini kwa sababu dunia inaendelea ikibadilika, lakini desturi ni kwamba tunapokea wageni, tunawapatia chakula, alafu mengine yanaendelea, si ndio? Basi ndio vile hii familia inafanya, kwamba hawa wawili wanampokea Yesu, lakini kuna mmoja ambaye anaenda na keti miguuni pa Yesu, na huyu ni Mariamu, si ndio? Alafu Martha anaingia jikoni, kawaida ya mapokezi, labda kuwasha moto, labda kama ilikuwa ni chai, kuweza kuandaa kwa ajili ya mgeni. Alafu sasa Martha analalamika, anakuja kumwambia Yesu, si umweleze huyu kwamba ameniachia shughuli zote, mwambie aje anisaidie. Na Yesu anamgeukia na kumwambia kwamba dadako amechagua fungu lililo bora. Na fungu lililo bora ni nini? Kwamba yeye ameketi na kumsikiliza Yesu. Yesu hakuwa katika Uyahudi muda mrefu, na kwa hiyo familia chache zilipata nafasi ya kuweza kukaa na kusikiliza, familia chache sana. Na kwa hiyo hakukuwa na haja labda pengine ya maandalizi, kwa sababu panapo na Kristo there is fullness. Where there is Christ there is completeness, fullness. Na kwa hiyo hakuhitaji chai, hakuhitaji maandalizi ya jikoni, kwa sababu panapo Kristo pana ukamilifu. Tumsifu Yesu Kristo. Ambia mwenzako, panapo Kristo pana ukamilifu. Pako na nini? Ukamilifu. Na kwa hiyo basi Martha amepungukiwa, na amepungukiwa jambo la kukaa karibu na Yesu. Na hiyo ndio yenye anakumbushwa kwamba unahangaikia mambo mengi, achana nayo, njoo ukae kama vile Maria alifanya. Na basi kwa Kiyahudi kukaa miguuni pa Yesu inamaanisha kwamba umsikilize, ukaweze kunakili kwa makini kile ambacho huyo anasema. Na hiyo ndio yenye Mary alifanya. Tumsifu Yesu Kristo. Ambia mwenzako, kaa miguuni pa Yesu.
Kaa miguuni pa Yesu.
Miguuni pa nani?
Pa Yesu.
Hiyo ni kuchagua fungu ambalo lililo njema. Na sasa leo hii tunapojifundisha kukaa miguuni pa Yesu, pengine inatufundisha nini, na haswa mwenye sherehe? Kwamba katika yote bado tuendelee kumtegemea Yesu. Ama katika mahangaiko yote ya ulimwengu na masomo yote tukamtegemee nani? Yesu. Katika changamoto na furaha zote za ulimwenguni tukae miguuni pa Masi, kaa miguuni pa Yesu. Sawa sawa. Katika furaha yote ya siku ya leo usikae mbali na Yesu. Kaa miguuni pa, kama vile Mariamu alilofanya. Na kwa hiyo tunachagua mambo mengi katika ulimwengu, lakini mengine kumbe hayatakuwa ya muhimu hasa kwa maisha. Tuchague fungu lililo njema, na fungu lililo njema ni kukaa kumsikiliza Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Mengi tutachagua na tutapenda pengine kusikiliza wengi katika ulimwengu, ulimwengu na sauti nyingi. Tuchague pia kumsikiliza Yesu.
Haswa katika maandiko, katika ulimwengu ambao Mungu ameumba kupitia kwa sura na mfano ambayo tunakutana nao kila wakati, kukaa miguuni pa Yesu na kumsikiliza. Na basi tunapotafakari hilo, juzi somo lilikuwa linaongea kuhusu ile sehemu ambayo inasema wana masikio na
Wasikie,
wana macho na hawa wana mapua na hawafanyi nini?
hawaoni,
Kumbe wakati mwingine ni vizuri kuenda zaidi ya hisia ambazo tuko nazo. Wanasema katika elimu unapoona tumia pia macho ya tatu. Mwanadamu ana macho mangapi? Mawili. Lakini wengine wanasema use your third eye. Kumaanisha kenye unaona kiweke na utafakari na useme kwamba kitanisaidia aje. Sio tu kuona. Jambo linaweza likatokea kwenye barabara pale, alafu sote tuone, lakini haimaanishi sote tumetazama. Unaweza ona na hujatazama. Tumsifu Yesu Kristo. Unaweza ona na hujafanya nini? Na ndio sababu pia tunaambia Masi kwamba elimu tumeshapata. Sasa what next? Elimu, degree iko. Then unajua pale Bendera kuna vijana, ile sehemu yenye huo tunaita jobless corner. Mnaijua? Kuna wale vijana wanasimama hapo hapo sehemu inaitwa kilomita 1. Mnaijua? Wale vijana wanasimama hapo. Wale vijana wengine msifikiri hawajasoma. Hapo kuna engineer yuko huko hapo. Kuna mmoja amefanya driving hii invalid carriers. Yaani anaweza endesha caterpillar, anaweza endesha forklift, anaweza endesha crane. Yuko huwa anasimama pale. Sasa amesoma hii yote. Then what next? Elimu ambayo umesoma ikusaidie sasa, ama elimu ambayo tumeipata tuitumie kutransform the society, ama sasa tumeshasoma Masi, what next? Kwamba elimu tuisaidie, itusaidie kutembea na mtazamo tofauti katika ulimwengu. Sasa kumbe haitoshi tu kusoma. Jana kuna kitu niliwatch na nadhani mliwatch kwenye runinga. Nairobi County walialika vijana waweze kujisajili kwa kazi, wale ambao wanataka kazi ya kusafisha street, na kukajitokeza vijana 3400. Half of them ni watu wako na degree. Sijui kama hiyo ina click kitu. 3400, nusu ni vijana wa university na wamejitolea mpaka kwenda kama ni kusafisha street, tutasafisha alimradi tupate ajira. Tumsifu Yesu Kristo. Mliwatch hiyo kitu ama ni mimi peke yangu? Ama ni TV ya parish inaonyesha hii mambo? Mliwatch hiyo kitu jana? Nairobi County imealika vijana kufanya kazi ya kusafisha street, walijitokeza 3400. Half of them ni vijana wa university. Kumbe itafika ulimwengu huu tusichague kazi, si ndio? Tusichague nini? Elimu ikaweza kutusaidia. Elimu tukaweza kuitumia i-transform maisha. Sasa wacha nyumbani wa feel the degree. Ama aje masi? Wa feel kwamba kumbe ni mpaka mzazi aseme kumbe ni vizuri kusomesha. Ama isije kawa nakaa tu mpaka anasema sasa nilisomesha kwa nini? Ng'ombe yangu niliuza kwa nini? Sikiria ilipotea kwa nini? Tumsifu Yesu Kristo. Unajua wazazi wanapitia mambo mengi kutuweka shuleni, ama wanapitia changamoto mbalimbali kuhakikisha kwamba tunaendelea kusoma. Na basi katika maisha tunaweza tukapata cheti, tunaweza tukapata astashahada, tukapata shahada, tukapata uzamivu na tukawa pia madaktari. Lakini sasa haya yote yatakuwa na muhimu tunapoleta utofauti kwenye jamii. Hapo ndio tunasema sasa huyu alisoma. Tumsifu Yesu Kristo. Yeah, unajua kuna tofauti ya kuenda shule na pia kupitia shuleni, si ndio? Wanaposema huyu shule alipitia tu na huyu alisoma, asi ni mambo tofauti. Wanasema elimu isipite kando, elimu ipite ndani ya. Tumsifu Yesu Kristo. Hapo mmekimya kwa sababu wengine wenu wanaonekana hapo wengi elimu ilipita kando yenu, sawa sawa.
Elimu isipite kando, elimu ipite ndani ya Tumsifu Yesu Kristo. Hapo ndio tutaleta utofauti kwamba mimi na elimu hatukuwa parallel. Mimi na elimu tulikuwa kitu kimoja. Na sasa leo hii katika malengo ambayo tunayapata ikaweze kutufundisha unyenyekevu, kukubali kaa miguuni pa Kristo. Tunasherehekea Masi siku ya leo na tunaomba pia wasomi wengine kutoka kwa kijiji ama sasa huyu amefanya education, wengine wafanye arts zingine, wengine wakaweze kuenda katika nyanja tofauti tofauti. Katika kijiji kimoja, kwa sababu ya ukosefu tu wa kazi, kama vile tumeshuhudia kwenye runinga jana, jana mmoja baada ya degree akaenda kwenye zoo. Zoo ni sehemu ambayo wanafuga wanyama, na akaomba manager kwamba mimi niko na degree hapa ya kwangu na sina kazi, naomba kazi ile yenye tunasema vijana wanafanya tarmacking. Mnajua tarmacking? Kutembea na documents kutafuta kazi. Na basi manager akamwambia, kwa kweli hatuna kazi, kama ni sehemu ya kufagia hatuna, imejaa, kama ni sehemu fulani imejaa, lakini tu kuna sehemu moja ambayo imebaki nafasi. Akamwambia hapa tulikuwa na wanyama wa aina ya simba, lakini kwa sababu ya kuwatoa msituni na kuwaleta hapa, mazingira kuwa tofauti, huyu simba alikufa. Na kwa hiyo kama utakubali upokee hiyo kazi. Kijana akauliza kazi gani? Sema nataka, tuko na ngozi ya huyo simba, sasa tutakushonea juu yako, alafu wewe utakuwa unatembea kama simba, ndani ni wewe, lakini nje ni nini? Tumsifu Yesu Kristo. Wangapi wanaweza hiyo? Si ni kuimitate tu kama simba, alafu unatoa sauti, usitoe soprano, unatoa ile sauti ya sita. Unajua kwaya wanajua kuna sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu, alafu okay. Sasa unaguruma. Simba huwa anaguruma aje? Sasa katika hiyo shughuli huyu kijana akakubali, akawa simba. Mwenzake akaja siku ya pili akaomba kazi, akaambiwa kwamba hapa kazi hatuna, lakini tulikuwa na swara. Nataka utavaa ngozi ya swara na kila mara utakuwa unarukaruka hapa na pale, ili watalii wanapokuja waone kwamba tuko na swara. Na gurumaje? Yaani swara ni Cheptirikich, sawa sawa. Unajua wengine wanaweza kuwa nafikiri tu, ai ni mnyama gani father anaongelea. Mnaambia mwenzako tunaongelea Cheptirikich. Amesema auwe. Na basi katika hawa wanyama wakawekwa kwenye zizi moja. Siku moja sasa fence ikawa imebomoka na pale kuna watalii. Swara akaingia ndani ya eneo la simba. Sasa si simba lazima uact kama simba ama na Cheptirikich kama nini? Mboga ya si. Sasa ule simba akaguruma akaguruma, anataka kumuuma. Kuangalia huku ndani akaona huyu si ni rafiki yangu Ruto. Akamwambia, wewe wacha mchezo bwana, sisi wote hapa tuko kazi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo tunaambia Masi, degree unayo mkononi, lakini itafika mahali usichague kazi, si ndio? Sasa hivi wengi wamegraduate 3385. Je, serikali sasa hivi itaajiri hao wote walio graduate last week? Hakuna, si ndio? Haiwezekani. 3385 haiwezekani kwamba wote watapata ajira wiki ijayo. Kwa hiyo degree uko nayo, wakati mwingine inabidi kufanya ile ubunifu kwamba degree niko nayo, lakini nini naweza nikafanya ili cha kuweza kuona kwamba ninasaidia aidha familia ama jumuiya. Ubunifu unahitajika, na kwa hiyo tunahitaji vijana wengi kuweza kusoma ndio tukaweza kuwa na society ambayo iko transformed. Tunahitaji wasomi Wengi. Tupigie Mercy makofi tena. Na usipige makofi kwa sababu mtoto wako hajasoma. Wacha makofi ya wivu. Sawa sawa, piga makofi zuri. Makofi tena. Hii inaitwa makofi filanga free ambayo haina wivu. Ambia mwenzako wivu ni mbaya. Wivu ni mbaya. Tunataka wasomi wengi. Wakati mwingine hii barabara hapa nikipita from Siyoi up to juu pale huwa nasikitika. Nilikuwa naambia Father Walter siku nyingine, ukipita hii barabara be careful, unaweza kanyaga walevi. Ni kweli ama si kweli? Kwa kweli tuna transform society tukiwa na walevi hivyo. Walevi wako barabarani. Nataka siku moja tubadilishe msemo kwamba ukipita hii barabara chunga utakanyaga graduates wako hapo. Ama tumsifu Yesu Kristo, kwamba utakanyaga kina Mercy, si ndio? Watu ambao wamesoma. Ndio sababu wenzetu kule Kisumu wanasema don't throw stones anyhow, you may hit a graduate. Sawa sawa. Sasa hapa kwetu ukirusha mawe utakanyaga mlevi, utagonga mlevi. Si tu transform society jamani. Na kutransform society haitaanza kusema kwamba yule abadilike, yule abadilike. Mabadiliko ianze na mimi, wewe ambao unaniangalia uanze kubadilika. Tumsifu Yesu Kristo. Na kwa hiyo leo hii tunapoadhimisha misa, tunaposhukuru mambo matatu, tunasema Mercy kongole, tunasema Mercy hongera, tunasema Mercy the sky is the limit. Tuendelee kusoma zaidi. Na sasa hapo bado sasa kuna ile ambayo inaitwa uzamivu, masters degree ama, alafu mbele sitafurahi tukipata ile kofia ya blue na gown ya blue. Baadaye ueleze gown ya blue ni kina nani wanavaa. Sasa hivi umevaa nyeusi, tuombe kwamba wakati mwingine uvae gown ya blue. Tumsifu Yesu Kristo. Doctors wanavaa gown ya blue. Sasa wakati mwingine tukuombee pia uvae, you transform from black to blue. Sawa sawa? Na professor na kwani haiwezekani? Yote yawezekana kwa imani, zekana kwa imani. Kwamba tuwe na imani, yote inawezekana. Tunapomshukuru Mungu, tunapoendelea kumtegemea, tusimame ili tutoe sala zetu. Tunapoendelea kumweka dada yetu mikononi mwako, ili ukaendelee kumfungulia njia, ukaendelea kumwangaza zaidi, pamoja na wanafunzi wengine, tukaweze kuleta utofauti haswa katika eneo letu. Mungu ukaweze kusikiliza dua zetu, hasa tunapozitoa kwa vinywa vyetu, kwa mioyo yetu na kwa maisha yetu. Karibuni kwa sala za waamini.
Papo torori toro mkulo ng'o tilil. Kamcha mnun nyo karamwera toro takemwacha lo soro. Soro mbo ng'olyonde nyo kakyomwecha Tororot. Nyakulitorit sobondinocha Tororot nyo. Taka kelukunocha marta nyo kichamecha tupo ng'weny. Tekechamacha nye chochona kele kitutunocha nyopo konyi. Soroindo mkongo nyopo masomo nyopo Mercy. Nyo kimukanyi terin nyinde bila kame bila babonyi bila chi age tokol kupotonyi ye chochona kimitenyi tokol Nairobi. Soroindo mkongo nyopo lo kiwer nyinde akikungu nyo karam. Nyakisana kaineng'u Tororot na Bwana utusikie.
Bwana, sikiliza sala zetu.
Father, in the mighty name of Jesus, it's another time that I'm humble. I'm really humble before you, God, because you've taken me through. It wasn't easy. It held a lot of struggles and a lot of difficulties. But now, Father, I'm celebrating you because you are the one who guided me through. God, hear us.
God gracious hear us.
Tororot Papo, Tororot Weri, Tororot Plung'at Tilil. Sere kung'ate chochon namba sanyo lenye tenyi Tororot tanyo nyona kematun cha konga konga takureli yete. Tororot nyona karam nyona pa wesha. Kimbuto ja babo lenyon kunyona sorune cha mutukun lapai. Sere mpaka ete katakecha Tororot tanyo. Sere mpaka Mercy Tororot ngo katanyi la chime chochondenyu. Nyona kemata kutakecha sis nyabasete.
Sara amba ishe kachi chona kisoman nyinde Tororot takinyoru degree tanyi nyo karam takimi kwenu mone china ki graduation Tororotanyu kingita cha babo la chang chopeta kilisa yotin kilisa wasasi ne kwala ki graduate na cha wolo merel nyotini saramba masi nyona ki room Tororotanyu room nata kitabu ngo kitabu nona pa father nyona tingeti Tororotanyu Tororot nyona karam sar babu mbo wolo itinganyi keret mbo chianga tikil soyenanyi kestoni chete kapkatikel ye kwamba kaete soyenanyi lapai Tororot soyena cha moning echotiondenyu wayaka mone cha kusoman Tororot nyona karam so wayaka mone cha ambara kumun chona mi kiye Tororotanyu rosanyi tona wera mataken ku wera chane echotion rekina mukolonga tilila mba karasnete ngo waptine la chim echotion takiwaya kishe cha moning akile kumoning ko karamach rose tona kesoman moning Tororot kile ku kinyiut amba kawe chotion nyona kisoe cha Tororot chona takimengech kipa kisoman chane atakinyoru degree tine kwa lotine kanyoru masi Tororot ng'arek chenye nyoman namba asis nebo asete sar amba masi Tororot nyona kiwo kiporye akinyoru degree tanyi nyo karam sar babo soenanyi kaete soenanyi kestoni la chim akinyoru weshe kiteno sis Tororotanyu kanya ki masi cho karamach amba konyi echotiondenyu ngo katangwa la chim echotion atome asiye kusulta echotion amba weshengunyi soachoni na Bwana utusikie.
Bwana, sikiliza sala.
Baba mwema, ni jioni nyingine Jehova, tunasema ni asante Mwenyezi Mungu, maana umeweza kutupenda, umeweza kutukutanisha mahali kama hapa Jehova, ni kwa ajili ya kusherehekea sherehe ya Mercy. Asante Mwenyezi Mungu, maana unapenda yeye, unapenda yeye pia pamoja na familia yake Mwenyezi Mungu. Ninashukuru Jehova, ninaomba pia hata sisi kama wazazi Mwenyezi Mungu, utujalie nguvu Jehova, utujalie afya njema, utujalie na maarifa Mwenyezi Mungu, ili tunapolea watoto wetu Jehova, tuwalee kwa njia ambayo inafaa, waweze kutuletea pia hata degree zingine mingi Jehova, ambayo tutaweza kusherehekea siku zijazo. Na Bwana utusikie.
Bwana, sikiliza sala zetu.
E Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, tunakuomba usikilize sala ambazo tumewasilisha kwa vinywa vyetu, sala ambazo zingali katika mioyo yetu, ili katika yote ukaendelea kutujalia mahitaji yetu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Haya, tuketi.
Huyu nawe wanijulisha hekima kwa siri, nioshe kabisa na uovu wangu, na kinywa changu kitanena sifa zako.
Toeni bila ya kinyongo moyoni, ndipo mtabarikiwa naye.
Salini ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Bwana apokee sadaka kwa sifa na utukufu.
Bwana apokea sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu kwa jina lake, na pia kwa manufaa yetu sisi na manufaa ya kanisa lako lote.
Kwa wema wako e Bwana, tunatangaza maajabu yako tukikuomba kwa unyenyekevu, kama ulivyodhihirisha ukarimu wa watakatifu Martha, Maria na Lazaro. Uridhishe pia na sadaka hii ambayo tunatoa kwa utumishi wetu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi.
Awe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana,
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
ni vyema na haki.
Kweli ni vyema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Ndiye uliyomtuma kwetu kama Mwokozi na Mkombozi, akafanyika mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira. Kwa kuwa alitaka kutimiza mapenzi yako na kutupatia taifa takatifu, alipanua mikono yake hapo alipoteswa msalabani, ili aangamize mauti na kudhihirisha ufufuko. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na watakatifu wote tunatangaza utukufu wako tukisema kwa sauti moja.
Mtakatifu, Mtakatifu, Bwana Mungu, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni. Anayekuja kwa jina lake Bwana Mungu, anayekuja kwa jina lake Bwana Mungu.
Niko hapa, niko na wachungu. Ona, kuja mpite hapa.
Hosana juu mbinguni,
Mwende mzunguke huko jikoni na mwende huko juu kwa hema, sawa? Kwanza wewe usifungue. Ona, mzunguke.
Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni.
E Bwana, kweli u mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipojitoa kwa hiari yake ateswe, alitoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akatoa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Tutangaze fumbo la imani.
Hili ni fumbo la imani. Kristo alikufa,
Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kushiriki mwili na damu ya Kristu, tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco, askofu wetu Henry Juma na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, ili tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote milele na milele. Na basi tusali kwa imani ile sala aliyotufundisha Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu. E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada ya huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na wachieni, amani yangu nawapa. Usiitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako, na hata ulijalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tutakiane amani ya Kristo.
Tupe amani. Bwana tupe Mungu Baba tuhurumie. Mwana-kondoo wa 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 Mungu Baba, wa Mungu Baba tuhurumie. Mwana-kondoo wa Mungu Baba, wa Mungu Baba tuhurumie. Mwana-kondoo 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 wa Mungu Baba, wa Mungu Baba tuhurumie. Mwana-kondoo wa Mungu Baba, wa Mungu Baba tuhurumie. Mwana-kondoo wa Mungu Baba tupe amani. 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 Mwana-kondoo wa Mungu Baba, wa Mungu Baba tupe amani. Mwana-kondoo wa Mungu Baba, wa Mungu Baba tupe amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. E Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Ili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Mwili na damu ya Kristo itulinde tupate uzima wa milele.
Basi tunaweza kusali kimoyomoyo na mengi ya kumshukuru Mungu na pia kumwalika aingie katika roho zetu, baadaye tutaomba sala ya Mtakatifu Inyasi kwa pamoja. Sala ya Mtakatifu Inyasi. Roho wa Kristo,
Roho ya Kristu nitakase, mwili wa Kristu niokoe, Kristu nitakase, maji ya upako wa Kristo yanioshe, mateso ya Kristu nguvu yanizidishie.
damu ya Kristo nitakase, damu ya Kristo yanifurahishe, maji ya upako wake Kristo yanioshe, mateso ya Kristo nguvu yanizidishie.
Ee Yesu mwema, unisikilize, katika madonda yako unifiche, usikubali nitengane nawe, na adui mwovu nikinge, saa ya kufa kwangu uniite, uniamuru kwako nije, na watakatifu wako nikutukuze milele na milele.
Ee Yesu mwema, unisikilize, katika madonda yako unifiche, usikubali nitengane nawe, na adui mwovu nikinge, saa ya kufa kwangu uniite, uniamuru kwako nije, na watakatifu wako nikutukuze milele na milele.
Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Atukuzwe Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Asante, sina cha kulipa wewe Baba, kwa wema wako ulionijalia. Baba, asante, sina cha kulipa wewe Baba, kwa wema wako ulionijalia. Umenipa uhai, umenipa uzima tele, nimetoa dhabihu, nimetoa sadaka, siwezi kulinganishwa na wema wako Bwana. Nimetoa dhabihu, nimetoa sadaka, siwezi kulinganishwa na wema wako Bwana. Asante, sina cha kulipa wewe Baba, kwa wema wako ulionijalia. Asante, sina cha kulipa wewe Baba, kwa wema wako.
Sasa wakati wa masters kumbe tutapata kama hii tutapata hii. Alafu doctorate ndio tutaleta dogo. Awabariki Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Umenipa talanta ya kukuimbia kanisani na kusifu kwa nyimbo toka ya moyo. Siwezi kulinganishwa na wema wako Bwana, na kusifu kwa nyimbo toka ya moyo. Siwezi kulinganishwa na wema wako Bwana. Asante, sina cha kulipa wewe Baba, kwa wema wako ulionijalia. Asante, sina cha kulipa wewe Baba, kwa wema wako ulionijalia.
Mwambie Yesu, wewe u Kristu mwana wa Mungu anayekuja ulimwenguni humu. Tuombe. Kwa kupokea mwili na damu takatifu ya mwanao, tunakuomba e Bwana, utuepushe na mahangaiko ya huu ulimwengu potovu, ili kwa kufuata mifano ya watakatifu Martha, Maria na Lazaro tukaweza kukupendeza zaidi katika ulimwengu huu na kufurahia nawe milele huko mbinguni, kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Tuketi na tuendelee kupata graduates wengine hapa pale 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 pale, ama watu wasome, watu wasome, watu waende shule, watu wasome ili tukaweze kuwa na mabadiliko katika ulimwengu. Tunahitaji wasomi wengi na kuweza kutoa huduma mbalimbali haswa katika eneo la elimu. Pia wanasema mwalimu ni taa ya jamii, ama mwalimu mwangaza. Sote hapa tumepitia mikononi mwa walimu, si ndio? Na kwa hiyo tunahitaji pia walimu wengi. Na kwa hiyo wakati huu tunapenda tumwalike Mercy hapa tukaweze kumpatia baraka, alafu tupate baraka ya mwisho. Katika mahangaiko yote anaendelea kumwambia Mungu asa. Unajua kule university kuna mambo mengi. Kuna ile sehemu pia yenye wazazi hamjui. Kuna ile sehemu yenye inaitwa kuinama. Mnajua kuinama? Ukisikia mwanafunzi wa university amekuambia leo niliinama, ujue kiliumana, hakuwa na lunch. Kumaanisha wakati wa lunch ilifika saa 6 akaweka kichwa kwenye desk, lunch ikapita shuu, saa 9 akarudi akaketi na kuendelea kusikiliza mwalimu. Mercy, ulikuwa unainama? Hakuinama. Basi makofi ya Mercy. Jongea mbele hapa kwa ajili ya baraka. Bwana awe nanyi. E Mungu uliye chanzo cha baraka zote, wewe ambaye unatumiminia baraka nyingi katika maisha, tunakuomba ukaendelee kumbariki Mercy na haswa katika masomo yake, katika shughuli zake, ukaweza kuilinda familia yake, ukaendelee kuwajalia baraka nyingi, na haswa elimu hii ambayo ameweza kupata ikaweze kubadilisha maisha yetu, maisha ya familia yake katika jamii, ili katika yote tunapoendelea kukusifu tukaweze kukaa miguuni pako kukusikiliza na kutegemea wema na huruma yako. Baraka ya Mwenyezi Mungu ikaendelea kukaa nawe, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Uje Roho Mtakatifu, uje mfariji, uje, uje Roho Mtakatifu, uje mfariji.
Tunamwombea pia graduate kwa sakramenti zingine muhimu. Ama Mercy, unasikia wanakwaya vile ati umaanisha kuna kitu, si ndio? Na huyu ndio governor na huyu ndio deputy governor. Mnipatie tarehe sahi wewe. Simseme tu Disemba alafu mengine yatafuata hapa katikati. Tusimame kwa baraka ya mwisho. Bwana awe nanyi, awabariki, awalinde na kuongoza, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Misa yetu imekamilika, tubaki na amani ya Kristo. Asante.
Fuata. Good. Hivyo basi wanaohusika na keki waharakishe walete hiyo keki haraka. Naona Father, saliva ya keki. Naona mate inadondoka kweli kweli. Alafu pia naambiwa Father kuna kuku ya Waluya. Si kuna ile kitu ya Waluya? Hawezi toka kabla jonja hiyo ya Waluya. Na ile pia ile ya mchanga, ile mchanga nyeusi na maji, naambiwa Father ataonja pia hiyo. Hivyo Father usitoke kabla hujamaliza sehemu hiyo. Wale watu wa keki wako wapi? Ndani. Sijui mbona wale walidesign keki wanafanya hivyo. Unapoona hapo nyuma kuna maziwa. Ni mara ya kwanza nione keki wakikula na maziwa. Huwa naona watu wanakula keki na wine, lakini leo tunaona keki na tutakunywa na maziwa. Microphone, microphone, mwenye anaimbisha. Good. Unaona keki sasa? Keki inawekwa kwa style yake. Keki inawekwa kwa design yake. Keki inawekwa kwa design yake. Yule
Daima na milele. Mbele yetu tuna keki ambaye Mercy ametutayarisha. Ametutayarishia keki ambaye
wale wanapika picha, wale wanapika picha hata wakuja wapike na side hii, sababu naona keki imekaa vizuri sana side hii. Imeandikwa Congrats Mercy 2023. Makofi kwa Mercy. Congratulations Mercy 2023. Makofi tena. Good. Tena iko na kofia.
Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Nafikiri chakula iko hapa mbele. Mercy ametutayarishia chakula. Tutaonja chakula ili tuweze kuona kama Mercy anajua kupika vizuri na kukaribisha wageni. Tunajua kabla hatujaenda hapo, tunaomba Mercy atuombee.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Mwenyezi Mungu, tunasema ni asante kwa mchana ambao umeweza kutujalia. Keki umeweza kutubariki nayo, tunaomba uibariki, uitakase, tuweze tukakula, tupate nguvu ya kukutumikia vyema.
Asante sana. Tunajua sasa Mercy ni Mkristo, si ni kweli? Mkristo kwa sababu anajua kuombea chakula kwa nyumba yake, kwa wageni wanapokuja, anajua wanaomba kwanza ndio waanze kukula chakula. Kwa hivyo tunataka sasa tukate keki, Mercy akate keki. Ngo msee Yuandenyan, karibu.
Sisi tusonge mbele kidogo, tusonge nyuma kidogo.
Watoto wasonge nyuma kidogo.
Tusonge nyuma kidogo, kidogo tu.
Songa nyuma, keki iko.
Nimesema lazima nyinyi mkule keki mbili mbili.
Kata na mzee yake.
Msonge nyuma kidogo.
Sogeni nyuma kidogo. Umeita gavana mzee.
Usiotoke. Nimeita mzee kwa sababu wako pamoja, si ni kweli? Wakuja watukatie, watulishe, tuone kama chakula imeiva ama haijaiva. Na kama haijaiva, tunaanza kufukuza Mercy saa hii aende kwao. Aende apike chakula vizuri ndio arudi kwetu. Yeye ni mtoto yangu na tena ni bibi yetu. Mdogo hivi alikuwa watoto wana dance kwa harusi yangu. Kwa hivyo hata nimeshangaa leo wameniita kuja kata keki, sikuwa tayari kweli. Ungenitayarisha mama kwanza, ningekuwa na kitu ya kusema mengi sana. Kwa hivyo asante.
Sasa unataka kusimamia harusi yao pia ama nini?
Sasa ni kama nitasimamia tena harusi yao ama nini? Kwa hivyo asante sana, songea mbele.
Wapi ile rafiki yangu ya kusema kata kata? Ndio huyo. Yes. Wewe ndio utaimbisha.
Haya, shikeni kisu alafu muimbe.
Kuna wimbo wa keki inatoka kwa kwaya.
Kwaya. Kata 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 kata.
Iko wimbo ama hakuna?
Na mlili kata, usiogope. Kata mwanangu, kata.
Kata.
Kata keki, kata.
Kata.
Kata, pika vigelegele.
Kata.
Kata kata.
Kata.
Kata kata.
Kata.
Kata bila kuogopa.
Kata.
Kata kata.
Kata.
Kata mwanangu, kata.
Kata.
Kata keki nzuri.
Kata.
Asante sana. Devi, usiende.
Ametoroka.
Kata maneno, usitoroke. Mwingine atanyakua sahi graduate. Kaa tayari tayari.
Hakuna. Hiyo hainyakuliwi tena. Hiyo ni sija, haitoki tena hiyo.
Inaweza nyakuliwa, lakini hakuna Yesu nyakuliwa. Kaa karibu karibu.
Keki, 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 keki ni tamu wae.
Keki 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 tamu ae.
Keki ni tamu wae. Keki, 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 keki ni tamu wae.
Keki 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 tamu ae.
Keki, keki ni tamu wae.
Oh,
Tam, tam, tam. Sasa watoto, na mtarudi nyuma kidogo.
hii ni climax. Disemba ni harusi.
Mtarudi nyuma kidogo.
Tete.
Mtarudi nyuma kidogo. Sababu mtakula keki.
Haya.
Mrudi nyuma kidogo. Mrudi nyuma kidogo. Mrudi nyuma kidogo. Na watu wamesahau father.
Haya, ni mbele. Lakini sasa ni vile watu wakae hivyo ili Disemba karibia haraka.
Jamaa wake ameepa lakini tutakutana.
Ndio. Watukule ile kokoro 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 ovyo ovyo huko.
Tutamkumbusha hii siku.
Eh?
Na hiyo kibuyu itatumika saa ngapi?
Ameepa lakini Disemba tutakutana.
David, rudi tena.
Devi kuja.
Atafanya sasa rehearsal kwa hii.
Ah, ndio.
Wapi rafiki ya Devi? Nakuja hapa mbele.
Na wale engineers wako wapi?
Kujeni. Kujeni mbele.
Wale ma engineers.
Tuonje keki ya mwenzenu.
Wewe Eric, uliingia saa ngapi group ya engineers?
Asante sana, asante sana Mercy. Asante kwa kulisha wageni.
Hapa wamesema watu wote wa county.
Wageni wanalishwa sasa.
Haya, watu wote wa county basi wakuje.
Wageni wanalishwa.
Eric amefungua njia.
Haya, Mercy pia ni mwanakwaya.
Tulieni, tulieni.
Baba wako wapi? Na mashemeji na masimba ile amesaka watu na nini?
Masimba wote wakuje. Tulieni. Tulieni. Masimba wote wakuje.
Simba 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 wote, simbeni simba wote wakuje.
Unajua masimba wakianza kunguruma hapa sasa hivi mtatoroka.
Mercy, Mercy yako wapi?
Tutakula keki.
Songeni nyuma.
Tulieni kidogo.
Songeni nyuma kama hamtasonga nyuma hakuna keki. Songeni nyuma ndio niwape keki.
Hata Magini simba. Kumbe masimba ni wengi.
Masimba ni wengi.
Talai sasa ndio mtashangaa vile watakuja hapa.
Takinyoru chi, kaa chini. Masimba, kama umepata, kwenda ukae chini.
Watoto kujeni kidogo. Kujeni kidogo. Tayarisha ya Talai, wamekuja kwa wingi sana.
Familia ya Balomuket wamekula.
Kujeni kidogo.
Familia yenyewe imekula.
Hii group yangu hii umekaisha hawa sana. Watakula keki sahi.
Kidogo kidogo tu, kidogo.
Watakula keki sahi.
Tulia kidogo. Kidogo. Pelekea watoto. Ambia songeni nyuma mtapewa saa hii. Asante sana.
Line. Nyinyi mnapanga line.
Familia kwa Lomke kuongozwa na Mama Priscilla na watoto wake.
Nyinyi mnachukua line, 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 line na msikanyage hii vitu ya stima.
Mungu awabariki sana kutupea mtoto graduate.
Shock itawagonga.
Huyu mama amezaa mtoto graduate. Sijui father kama ameona hata kweli mama ya. Hebu baki nyuma hapo kidogo.
We, si mimi pia ni ya Lomuge.
Hebu songa mama, simama na Masi.
Leta yangu ya leta ya Lomuge.
Simama Masi, simama na mama, father aone hata ajui mama yako.
Good. Na mimi nakunywa maziwa.
Mama father ya graduate ambaye atafanya ndoa December. Asante mama, asante sana, Mungu akubariki. Sasa hata si Masi peke yake ndio anapelekea. Hebu kujeni muokoe moja kwa Kiboria, mkuje mkuambie watu.
Haya. Pelekeni sasa wananchi wa kawaida keki.
Rap kuja. Keki, keki, keki ni tamu. Kotamai.
Wakristo, tumsifu Yesu Kristo. Mi biik chokerobu somenye nyororisiek kebe kereiten otino porotino.
Kama hujapata kikombe cha chai usitoke kwa mati ipo. Taramuka ile boma ile ya chini. Alafu upate kinywaji cha chai cha kikombe.
Habari ndio hiyo. Watoto si mumepata keki moja moja jameni.
Kama watoto wamepata, mkae chini.
Kaeni chini sasa.
Kaeni chini.
Kaeni chini sasa. Kaeni chini sasa.
Watoto wakae chini. Chief, angalia watoto wakae chini.
Kaeni chini sasa. Kaeni chini sasa. Kaeni chini sasa. Kaeni chini sasa. Kaeni chini. Good.
Asante sana, asante kwa hii nafasi ya keki. Tumeona, mumeona ni chakula tamu. Secretary, ni tamu ama hukuonja?
Ni tamu sana. Ni tamu, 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 tamu.
Asante, asante sana.